Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ni takriban miezi 4 imesalia kuanzia hivi sasa kufikia uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kuwapata viongozi ngazi ya madiwani, wabunge na rais atakayeweza kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 2025. Kumekuwepo na sintofahamu kubwa sana miongoni mwa watu wengi kuhusiana na nani atakayekuwa mwakilishi au atakayeweza kushika nafasi ya urais katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ingawaje wengi wamekuwa wakihisi kuwa pengine nafasi hiyo yaweza kumwangukia Tundu Antipas Lissu. Upo ushahidi wa kutosha kupitia katika ukurasa wa Instagram ambao unamilikiwa na CHADEMA, wameweza kuposti picha ambazo zikimuonyesha Tundu Antipas Lissu huku zikiwa na maandishi au maneno ambayo yanaashiria moja kwa moja kuwa Tundu Lissu ndiye ametolewa kafara na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupambana na John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu unaofanyika Oktoba 2020. Nadiriki kusema kuwa Tundu Lissu ameweza kutolewa kafara kwa sababu haitakuwa kazi rahisi kabisa kuweza kupambana na John Pombe Magufuli kutokana tu na kile ambacho John Pombe Magufuli ameweza kukiwekeza mioyoni mwa watu. Rais Magufuli kiukweli ameyagusa maisha ya Watanzania na Mtanzania mmoja mmoja, na kikubwa zaidi ameweza kuisimamisha dunia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Pia ufisadi, rushwa, sekta ya afya, miundombinu, John Pombe Magufuli ameweza kufanya vizuri sana. Tundu Lissu pia ana umahiri katika kujenga hoja za kuikosoa serikali ya John Pombe Magufuli, lakini kiukweli haitakuwa kazi rahisi, atakuwa na kibarua kigumu sana na anaibisha aendelee kubisha. Naomba nikusomee sasa maoni ambayo tu ni baadhi ya Watanzania waliyatoa katika ukurasa huo wa CHADEMA baada ya kuwa wameweka bayana picha za Tundu Lissu huku zikiwa na maandishi yakisomeka tukutane 2020. Mdau wa kwanza yeye aliweza kusema huyu ndiye mgombea mzuri sana wa CHADEMA kwa sababu CCM itashinda hata bila ya kampeni. Hata akija hana madhara kwetu, kwani sisi tunataka mafanikio. CHADEMA mwaka huu wameshajitoa kwenye ligi mapema. Hayo ni maoni machache tu miongoni mwa maoni mengi ambayo watu waliweza kuyaweka katika ukurasa huo wa CHADEMA kuashiria kuwa itakuwa si kazi rahisi kwa Tundu Lissu kuweza kupambana na John Pombe Magufuli. Nini mtizamo wako katika hili iwapo CHADEMA watamtangaza rasmi Tundu Antipas Lissu kuwa mgombea urais mwaka 2020 kwa ajili ya kumpata rais atakayeongoza taifa mpaka 2025?